We hakuna mtu alionikera mimi kama yule kocha Gamondi. Gamondi anasema wakija kwa hasira ya kutaka kurudisha tano na wafumua vibaya. Gamondi wewe, Gamondi wewe wa kuongea Kiswahili wewe Gamondi.
Lakini tetesi zinazoongeleka MZEE Saidi, huenda uongozi wa Simba
Huo upuuzi achana nao. Wewe huwezi kumchukua Gamondi ukatuletea Simba pale. Wewe kaishatoka Yanga wewe bwana wewe vipi wewe? Yule ana simu za wale kina Usmani Bey wale anatembea nazo simu wewe. Hiyo Singida yenyewe akina nani? Wasituletee upuuzi ili kusudi tuendelee kufungwa. Mimi nalipinga hilo. Wako watu wa Simba wanaoweza kuja kuisaidia.
Ulitaki. Lakini CV yake sina uwezo kuja pale Simba kuongoza MZEE Saidi.
Hakuna, hakuna. Wewe mtu kaishatoka kwa mwasimu wako unamleta na kuja kufanya nini?
Wana haiwezekani.
Mje mfungwe vizuri.
Haiwezekani.
Basi nasema hivi, CV sio mumlete aje akae pale.
Kinachoangalika si CV lakini MZEE Saidi. Ehe. Ila
CV watu wengi wana CV za kukaa. Mgunda na CV.
sasa tuache hilo. Wewe binafsi hauhitaji Fadlu ndo iwe ni official kuwa anaondoka. Nani haja akave nafasi ya Fadlu ili Simba iweze kufika hatua ile?
Sasa wewe bwana, wewe unauliza swali nani official? Official si tayari Fadlu yuko hapo. Timu imerudi haina Fadlu.
Sawa, ndo nimesema nani aje akave nafasi ya Fadlu?
Timu haina hata makocha, wale makocha wenyewe wameshaondoka, wamepitia kule kule.
Technical bench.
Kuna mtu mmoja amenipigia simu asubuhi baada ya mechi. Si imechezwa usiku.
Ya usiku ndio.
Akaniambia baba ye, nikaitika ye baba.
Sasa
Akanisalimia kwa Kinyamwezi, nikaitikia. Tukaongea pale, akaniambia bwana una habari? Na mimi a. Kocha ameondoka kule na wenzie wote.
Kocha
Na takataka zake kabeba kaondoka nazo.
technical bench yote kaondoka nayo.
Lote.